Jose, mume wangu.
Unakuwaje unaniita mimi kwenye jina la kwenye NIDA? Inakuwaje? Unakaa kabisa unatumia jina ambalo mimi wananiita wazazi wangu, wewe unaniita wewe hapa, how come?
Si nimeshakuita mume wangu.
Eh? Ah, mwite mtu kimaaba, mwite mtu baby, honey, sweet. Hata mtu unavotoka ndani kule unatoka kabisa kimtiririko. Sasa mimi nasikia Jose, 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 unaniita kama mwalimu wangu rafiki yangu.
Basi mume wangu.
Ah, hivyo lemba jina, jina liweke kwenye mfumo. Unaitwa kabisa mtu unajua unaitwa kabisa hapa na mama watoto. Naitwa na mke wangu. Ah, nakusikiliza mke wangu. Niambie.
Ah, mume wangu. Tulivyohamia hapa nilijua tumepumzika. Tumepata nyumba nzuri, nyumba ina nafasi, nyumba haina shida ya umeme, haina shida ya maji, kingine ni bei rahisi.
Kali mno. Ndio. Eh. Me nina watu.
Nikasema hapa tutakaa mpaka ambapo tutaenda kwenye nyumba yetu.
Eh.
Lakini mpaka sasa hivi naona mimi nimeshindwa. Sidhani kama tutaweza.
We, Zama. Ngoja na mimi nikuite jina lako la kwenye attendance.
Aka niite na mimi.
Zama. Wewe umekutoa nini? Nini? Shida ni?
Shida nini uone mimi ninavyoweseka usiku?
Zile si ndoto tu zinakuja. Yaani umeona wewe hizi tamthilia zako za Kihindi ambazo unakuwa na manyoka ndani yake ndio zinakufanya wewe wote.
Wewe tatizo lako.
Ah, nini?
Sio hivyo. Wewe ukilala unakoroma usiku kucha. Mwenzako toka niingie humu ndani silali, nalala asubuhi.
Muongo.
Yee! Wewe si unaamka alfajiri ndio unaona mimi nalala. Usiku kucha wewe unakoroma au unajijua wewe unavyokoroma?
Kwa unasema au unaniambia?
Mimi nakwambia unielewe, usiku silali. Niko macho, nasikia mtu anatembea. Tuko wenyewe humu ndani. Mimi nakwambia wapi sasa?
Wewe bana, wewe bana, bana wewe. Yaani wewe ukilala watu wanatembea.
Usiku mtu anatembea, anasikia kabisa miguu.
Eh?
Yaani mauzauza mauzauza mchana yenyewe unasikia ndani mtu anaongea. Na niko mwenyewe. Najikaza tu natoka nje nakaa pale barazani. So naona jioni nimekaa barazani ukaona mimi napenda kukaa nje. Huku mauzauza mchana kutwa. Yaani sina amani, sina raha.
Ujue wewe mimi napiga window akili yangu nimegundua wewe unapenda maisha ya luxury. Sawa bwana. Hivi wewe sehemu gani unaweza ukazunguka ukaja ukapata nyumba nzima kwa 20,000?
Ndio wewe ushangae.
Eh?
Wewe hapo mwenyewe ushangae.
So ushangae mimi mwenzio nina watu, mimi nimetafuta connection kabisa, nimekuja nimepata hapa, mimi nimehangaika. Au vipi bwana? Na paka mimi nimechukua nyumba nzima kwa sababu hapa nataka tuwe na familia. Muone hiki chumba kinakuwa chetu, huko atakaa mtoto mwingine, huko atakaa mtoto mwingine. Yaani wanakuwa wanatukuta tupo kwenye mjumba.
Wewe mwenyewe ushangae kukuta nyumba nzuri. Sisi tumetoka huko tulipotoka, ina maana huko kote hamna watu wanaotafuta nyumba, tukaikuta tu nyumba imekaa afu kwa bei rahisi. Wewe mwenyewe hata ufikiri.
Yaani wanachosema mwenyewe so mtu mwenye zikiziki. Umeona bwana? Yaani mtu fulani poa. Ndio maana sisi hapa kwenye kodi kuna muda anasahau.
Yeah. Kwa hiyo hicho wewe ndio umekiona sawa, kwa sababu kodi anasahau. Wala hujali maisha yako wala maisha yetu na usalama wa maisha yetu.
Sasa tuame hapa tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tuame hapa.
Tunaenda wapi?
Yaani
Hasara roho, roho ndo hasara, lakini pesa makaratasi zinatafutwa, zinapatikana, watu wanatumia. Roho ndo hasara. Hivi leo mimi nimekufa au wewe umekufa, hasara si kwa wazazi wetu, kwa familia zetu. Sasa kwa nini tuingie kwenye hatari na wakati tunajua hii ni hatari?
hivi kweli kabisa mimi nitoke hapa, kuna umeme, kuna maji, kuna nini, tuende tukapange chumba cha giza? Ah, we bana, we bana, fikiria bwana, hebu kaa ufikirie bwana.
Hapana, hapana, hapana.
We takuwa uchovu, yaani kuna ujue ukichoka.
Uchovu, mimi nafanya shughuli gani? Nafanya kazi gani ngumu? Mimi nabeba zege humu ndani?
Ha?
Hebu jaribu kufikiria, jaribu kuelewa. Kuanzia hiyo kodi, kuanzia anapokuja kuchukua kodi, nyumba tulivyoikuta, Tuliza akili, fikiria. Mume wangu, tunahatarisha maisha yetu. Haya mambo mpaka uje kupata mtu akakuwekea sawa, sio leo wala kesho. Haya, huyo mtu anayepita pita akatudhuru. Tena hasa wewe usiosikia wewe. Akakudhuru. Naeleza nini mimi wazazi wako? So utasema mimi nimekuloga.
Ah.
Humu ndani kuna mauzauza, kuna mauzauza.
Au kwa unataka kusema humu kuna kijini au?
Sasa unasema kwa sauti ndogo.
Ah.
Sina amani, sina raha, yani kiufupi.
Yaani ujue mimi navyoamkaga nimechanwa chanwa hivi, najuaga ona ni kwangua na kucha.
Cheki, cheki. Umeona? Umeona?
Hizi kucha. Sema umesikia ujue hata kama sawa jini yupo.
Kucha ziko wapi?
Inaonekana jini wa hapa mstaarabu. Yaani umenielewa? Yaani mtu fulani ambaye hana nongwa. Kwa sababu angekuwa mwingine, angekuwa anatupeleka anatulimisha au anatuchapa bakora. Umeona? Kitendo cha mtu eti anakaa wewe umelala, yeye anatembea tu unamsikia, au anatembea tu hivi unamsikia, kuna ubaya gani?
Sasa haujajua kitu gani hapendi, kitu gani anapenda, ndo tunakaa. Siku tumefanya kitu ambacho yeye hapendi, si tuna hali gani humu ndani?
Bwana,
Hujakaa mazingira ya Kiswahili, uelewi maisha ya Kiswahili.
hii kodi mimi siwezi kuiacha. Kodi hii, yani utoke hapa tena uende sehemu ukapate nyumba nzima kwa 20,000. Ah, hii itakuwa noma. Wapi kwanza unaenda kukuta? Wapi? Yaani bora hapa tunaweza tukakaa tukavumilia, afu vitu vingine hivi ukielewana navyo unaenda navyo sawa. Kama kweli unavyosema wewe kutakuwa na mchawi au kutakuwa na jini, tutafute namna nzuri ya kuongea naye kwamba sisi tuendelee kubaki hapa, ila tuishi tu peace.
Unaongea naye unamjua? Unaongea naye unamjua? Unataka kuongea naye unamjua?
Sikia, mimi nitamcheki Father House, nitaambia kama kuna mawasiliano yoyote.
Afu we Fadhausi unamwambia nini?
Sinaambia mimi mke wangu anasema hapa anahisi kutakuwa na jini,
Eyo, eyo, eyo.
anataka tuame na nini.
Sasa kama mtu zindiko lake je, unamwambia hivyo vipi? Unampangia mtu kwenye nyumba yake? Iwe anajua, iwe ajui, lakini kitu kama hicho huwezi kukurupuka ukamwambia mtu, huwezi kujua kama yeye ndo anafuga.
Sasa mimi
Sina maana kama umemtolea siri zake, wewe utakuwa salama au unajua atakufanyia nini au atakufanyia kitu gani?
ila kuhama hapa kwa kweli mimi sikubaliani.
Kwa mimi niondoke nikuache.
Sawa, ila mimi hapa kuhama.
Unaitikia sawa, si ndio?
Mimi kuhama hapa. Zama. Kodi bwana, kodi bei chei ya kuhama wapi bwana?